Karibu ulimwengu wa Dr. Rafiki, sehemu pekee inayokupa elimu na taarifa mbalimbali kuhusu afya. Hapo utakutana na wataalamu wa afya waliobobea katika kila sekta ili kuhakikisha unapata huduma bora ya kirafiki. Dr. Rafiki, furaha yetu ni kukuona ukiwa na afya njema. Makala yetu ya leo itaangazia ugonjwa wa PID au Pelvic Inflammatory Disease. Ugonjwa wa Pelvic Inflammatory Disease, sababu, dalili na matibabu. Ugonjwa wa Pelvic Inflammatory Disease au PID ni hali inayomkumba mwanamke inapotokea maambukizi katika sehemu za ndani za mfumo wa uzazi kama vile mji wa mimba, mirija ya fallopian na ovari. Hali hii inaweza kusababisha madhara makubwa kwa afya ya uzazi na inahitaji matibabu ya haraka. Makala hii itajadili sababu, dalili na matibabu ya PID. Okay, sehemu yetu ya kwanza tutaangalia sababu za PID. PID husababishwa na maambukizi ya bakteria ambayo huingia katika mfumo wa uzazi. Sababu kuu za maambukizi haya ni: sababu ya kwanza ni magonjwa ya zinaa. Bakteria kama Chlamydia na Gonorrhea yanaweza kusababisha PID ikiwa hayatatibiwa ipasavyo. Sababu ya pili ni utoaji wa mimba. Utoaji wa mimba usio salama au wa kutolewa vizuri unaweza kuongeza hatari ya maambukizi na hivyo kusababisha PID. Sehemu ya tatu ni kuweka vizuizi vya mimba. Kifaa cha uterine device yani IUD kinachotumika kuzuia mimba kinaweza kuongeza hatari ya PID kama bakteria waliingia wakati wa kuwekwa. Sababu ya nne ni upasuaji wa uzazi. Upasuaji wa uzazi au utaratibu mwingine wa kushughulika na matibabu kwenye uzazi unaweza kusababisha maambukizi ikiwa haukufanyika vizuri kwa usalama. Sehemu ya pili, dalili za PID. Dalili za PID zinaweza kujumuisha maumivu ya chini ya tumbo, kutoka na uchafu wenye harufu mbaya au kawaida, kutoka na damu nje ya kipindi cha hedhi, maumivu wakati wa kujamiana na muda mwingine hata kupata homa. Ni muhimu kufahamu kuwa wakati mwingine PID inaweza kuwa haina dalili wazi, hivyo kufuatilia hali yako kwa ukaribu kuna kufanya uchunguzi wa mara kwa mara ni muhimu. Sehemu yetu ya tatu, matibabu ya PID. Matibabu ya PID yanahitajika kufanyika haraka ili kuzuia madhara zaidi kwa afya ya uzazi. Matibabu ni pamoja na matumizi ya antibiotiki kwa muda wa siku kadhaa. Katika baadhi ya kesi, matibabu yanahitajika kufanyika hospitalini kama mgonjwa akiwa na hali ya juu zaidi. PID ni hali inayohitajika tahadhari na matibabu ya haraka. Kupata matibabu mapema husaidia kuzuia madhara kwenye afya ya uzazi. Kwa hivyo ni muhimu kuchagua dalili zinazoweza kuashiria PID na kuwashauriana na daktari kwa ushauri na matibabu sahihi. Kumbuka, kinga ni bora kuepuka hatari za maambukizi na kufuata miongozo ya afya ya uzazi na kufanya uchunguzi mara kwa mara. Asante sana. Karibu sana kwenye kipindi kizuri cha Dr. Rafiki. Hapa tutaenda kuzungumzia masuala yote ya afya. Kama una swali au ulikuwa na jambo lolote linakutatiza, wasiliana nasi kwa namba ya simu 0748296925.